Bwana namba 1 anaendelea kufanya vizuri sana kwenye kiwanda cha filamu. Tunakumbuka Mei, ilikuwa Mei 22, 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya filamu ya Royal Tour. Umeona eh? Na ilifanya vizuri sana. Ile filamu ilisaidia kuongeza utalii, watalii walizidi kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kama unakumbuka, kuna jamaa moja hivi ambaye alifanya vizuri sana kwenye ile filamu ya Royal Tour, Bwana Peter. Peter bana amekuwa kama kivutio fulani hivi kwa Tanzania. Si unajua Tanzania hawana dogo. Ya kuna sehemu mama yetu bana rais aliambia, "Peter, remove your tie. Peter, remove your jacket. Okay, let's go." Kile kipande bana kilifanya vizuri sana na watu wengi wakawa wamekipenda. Lakini Rais Samia hajaishia kwenye Royal Tour. Chukua hii hapa, kama ulikuwa ufahamu, ametengeneza filamu nyingine. Hii filamu bana inaitwa Kijiji cha Milele. Kijiji cha Milele mwaka huu sasa amehama kwa Peter. Mwaka huu ameenda China kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Jing Jong. Huyu Jing Jong ni msanii wa filamu nchini China na amekuwa akifanya vizuri sana. Ana wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo mama anaendelea kutuonesha kwamba filamu ni kitu ambacho kinalipa. Sasa kama namba moja, maswali ujue watu wengi wanajiuliza kama namba moja anafanya filamu, mbona wasaidizi wake hatuwaoni? Na kukumbusha pia Pili Chana naye aliyekuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, naye pia ameonekana kwenye tamthilia Jua Kali. Tunategemea sasa, wewe unategemea kumwona nani? Je, Kassim Majaliwa tumuone kwenye filamu? Tumuone January Makamba? Si ndio wasaidizi wa mama? Tumuone nani? Kuna mtu ambaye tukimuona inakuwa so surprise kwa sababu tumemwona kwenye majukwaa kadhaa akiimba. Umeona bana, hapa tunamzungumzia Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Huyu bana anapenda sanaa, mara nyingi huwa akipanda, ukimpa gitaa, ukimwekea mbele mic, huwa anafanya vizuri sana Nape Nnauye. Lakini pia naibu waziri wa michezo Mwinjuma anaitwa Mwana FA, mwana falsafa, pia amekuwa anafanya vizuri sana hata baada ya kupewa unaibu waziri. Tulishamuona kwenye majukwaa, tumeona kuna siku Lina Sanga alikuwa anaimba akamuomba akampraise sana, "Please, please, please mheshimiwa, njoo." Kuna ile nyimbo ambaye aliimba naye ya Laiti, umeona Lina alichana alichana, tukamwona kabisa mheshimiwa midadi imepanda, naye akapanda juu, akaimba naye. Na kukumbusha tu kwamba viongozi wakubwa ambao wameshawahi kuonekana kwenye majukwaa mbalimbali ya sanaa wakifanya vizuri, lakini namba moja amekuwa ni mfano wa kuigwa sana. Tumeipenda sana Royal Tour, imeongeza utalii sana kwa sababu watalii wanapokuja kutoka nje ya nchi, mtalii mmoja anaweza akatumia dola 400 mpaka 500, maximum ya milioni 1 kwa siku. Au ni matumizi tu ya kawaida. Kwanza inaongeza kipato cha nchi kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu watalii mara nyingi huwa hawana nipunguzie nipunguzie, kiasi fulani anachukua. Pia anaweza akakochea na chip. Tunajua yani watu wa mbugani huwa wanaelewa sana, umeona bana. Kwa hiyo kama nao unapata nafasi ya kufanya filamu, fanya. Watu wa Bongo Movie wamekuwa wanafurahi sana mama anapokuwa anafanya hivi, amekuwa kama anafungua milango ya kazi zao, kwa sababu wengi wanaona kama uigizaji kama mieyusho fulani hivi, lakini kama hadi namba moja anafanya, ina maana ni kitu kizuri. Watu wakasema au mama alikuwa anapenda uigizaji kuanzia zamani, umeona eh? Lakini kwa sasa anafanya uigizaji wenye faida, sio kwake peke yake, kwa sababu yetu sisi sote wa Tanzania. Watalii wanapoongezeka ndio pato la nchi linazidi kuongezeka, pato la nchi linavyoongezeka ndio miundombinu inavyozidi kuongezeka. Tunaona leo mibarabara, tunaona madaraja yanajengwa, tunaona shule, tunaona hospitali zinajengwa. Kwa sababu gani? Hizo hela zinatoka serikalini, serikalini kwa sababu ya ubunifu wa mama.
Royal Tour tumeiona, sasa ni kijiji cha milele. Mimi natamani nione kwenye kijiji cha milele mama amefanya kitu gani na bwana Jing Dong. Asante. Hii ni VIP Media. Mimi ni Mwalimu Masingisa. Usiache kusubscribe katika ukurasa wetu hapo ili wa kwanza kupata habari zetu. Asante.